We keep telling this government to stop playing with young people.
William Samoei Ruto, tunangoja tu usome budget. Ufanye makosa, usome budget vibaya. Wewe pale parliament tutaingia. Sisi kama wana Gen Z tulikula mchele ile wakati, sasa tutarudi kuosha vyombo. Wewe usome tu budget vibaya, tumengoja tu hiyo tu, hatuna haraka. Usome tu vibaya, na hiyo ni onyo. President William Samoei Ruto, narudia nikikwambia, tulikula mchele parliament yenye haina chumvi, tutarudi kuosha vyombo. Wewe jaribu tu kusoma budget vibaya, wananchi waendelee kunyanyasika hapo wakiumia, wewe ukikula na tumbo yako, ukisikia mzuri na familia yako, na watu wakiumia. Wewe William Samoei Ruto, haya, na nakuonya wewe, fanya Wakenya wa kuheshimu, usifanye Wakenya wa kuogope. Wewe ni binadamu, uko na familia. Usianze kutishia watu ambao walikuchagua. Tukakupigia kura na kukuweka huko. Wewe umefika huko, wewe umepanua tumbo yako peke yako. Umepanua tu tumbo yako peke yako. Hautaki kujua, kazi yako ni kuongeza tu, unadanganya hapa watu umetenga, mara umejenga sijui maploti, mara nini umejengea nyumba. Hiyo nyumba mbona tuonangi? Iko kwa watu wenye hawajui, wenye hatujui. Hapa nani mwenye asiyepata nyumba? William Samoei Ruto. Jaribu kufanya Wakenya wa kuheshimu. Wewe unataka kufanya sisi tukuogope kwa nini? Na sisi hatutokuogopa. Sisi kama wana Gen Z tuko na wewe hapa na hapa. Sisi ndio tutakung'oa hapo. Sisi kama serikali nyingine imeshindwa kukutoa, sisi tutakutoa hapo. Sisi wana Gen Z, sisi ndio dawa yako. Sisi kumbafu wewe. President William Samoei Ruto, kaa chini, ujikalishe mkutano, ujue ni nini kenye utafanyia Wakenya, kwa sababu usipochunga 2027 wewe uko home, uko nyumbani asubuhi na mapema. Na si ati hivyo, hiyo ndio maombi ya Wakenya. Usipobadilika wewe utaenda nyumbani. Utaenda nyumbani. Hata ujifanye mzuri, mara umetoa Gachagua, mara nini, hiyo ni timu yako. Hiyo ni mambo yenyu bwana. Sisi wanasiasa hamutajaribu kucheza na Wakenya saa hii. Ati mnatudanganya tupiganie wanasiasa. Hiyo ni ujinga. Hizo ni mmekuwa kama macomedian. Mnafanya vituko tukiona sasa tunajifanya wewe ni mzuri. Ruto wewe si mtu mzuri. Na hatukupendi, na hatukutaki, na hatutawahi kukupenda. Wewe 2027 kanyaga nyumbani.
Sweetie, I know you're not a political something. You're a soft babe na unataka soft life, si ndio? But this is so cute. Wacha niwasomee kitu. Such a beautiful day to become a Kenyan. Wacha niwasomee. Imagine with our money, the tax. Do you know what the government is gonna do? Oh, this is so nice. This is so good. I'm so humble to be a Kenyan. Imagine 800 million inaenda for confidential expenditure. Unajua confidential inamaanisha nini, mami? Hizi ni siri. These are things that they don't need to tell anybody. These are confidential. Hata akitaka anachukua anapelekea no Slay Queen Dubai, akitaka anabuy. No, it's confidential. How much? 800 million. Hey, what a beautiful day to become a Kenyan. And then kuna 660 million to do what? To make schools, hospitals, hunger. You wish, my friend. Hii ni ya kurenovate DP's residence in Karen. DP akilala, analala wa, analala peacefully hapo kwa nyumba ya 660 million. Yes, you smart. That is really, really nice. And then there is this one for 460 million for the Harambee House Annex. Hii watachukua waseme watu wa Harambee, Harambee, Nyayo. Ah, chukueni, chukueni 460. Imagine mama mboga amefanya kazi, amechomwa na jua, they are so tired, and then finally they manage to pay the tax. Wanachukua 200 million, wanabuy ndai mpya. Hey, to buy new cars. Watu sasa wang'are, wang'are, gari mpya. Hii gari si yako, hii gari si ya baba yako. Hii 200 million ya kununua new cars, hizi ni gari za serikali. Wewe tembea mguu, tutapatana mbele, sawa? You guys are going by road, hawa wataenda na new Mercedes. And then, my God, I thank God I'm a Kenyan. Finally the government has thought about us. Finally manze, at least kuna kitu yetu for the youth. Sasa hii ndio sekta yetu. 250 million. This is going to provide employment for the youths. This is going to ensure that retirement plans are seen and are in place. No, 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 no. I'm kidding. This 250 million is gonna be for alcohol, drug and substance abuse program. Yes, ni poa. Hata at least mkikunywa tei nini nini, mnafurahia, mnasema ah, Kuna program yetu ya 250. Sasa nataka mjitume, mfanye kazi kwa bidii, mlipe tax. Alafu now this is the cream de la cream. This now is the best of it all. This one, oh my God, I don't know who is advising these people. Oh my God, this is so beautiful. 250 million to buy medals. Wanabai zawadi, wanasema tumefanya kazi nzuri, tumepokea tax, sasa kila mtu apate ka medal. This medal is gonna cost 250 million. Ah, that is nice. Hey, that is nice. I'm so happy. I'm so humble. Najivunia kuwa Mkenya. And like they said, the aim is to go abroad and pray for what? For Kenyans. Wacha mimi nitafute flights. Tutaonana. Si tutaonana? Sawa, kwa heri.
Sasa nikuulize. Wewe ungewahi ambiwa, wewe sasa, wewe ungewahi ambiwa ungewahi ambiwa ati ungewahi download constitution, ungeamini? Ungewahi ambiwa ungejua kuna kitu inaitwa finance bill na inatoleangwa draft na inapitianga kwa bunge ndio ipite, ungeamini? Wewe mwenye ulikuwa unachukia histo na social studies, eh? Ungeamini? Guess what? Okay, ninajizungumzia, but we one time. Yani, this guy has turned us to things we never thought. We never thought we would be. And tell me should tell and tell me should anyway, one time must go.
Wakenya, hii uchumi inaturamba sisi wote, regardless kama wewe president ni mtu yenu ama mtu yetu. Wakale yamune ile unga ya 150 mko nayo hapo Eldoret, tugeges ne atia leo hapo Madhira mnanunua mafuta ya 100 ama 180. I would love to know wale watu walipigia Ruto kura, especially from Central, to punish Uhuru. How is the punishment going? How is the suffering you meted upon the former president going? Kuna hii clip nimepata ya former President Uhuru Kenyatta. Suffering, anasuffer kweli, analia vile gharama ya maisha imeenda juu. Mafuta, unga, VAT, bei ya bidhaa muhimu imeenda juu. Ameshindwa hata kununua. In this same video clip, naona Baba Raila Amolo Odinga akiwa Bondo, mahali alipelekwa na wheelbarrow, analia kwikwikwi. We Kenyans, kweli tuliweza hawa watu. Raundi hii tuliwaweza hawa jamaa. Life imekuwa smooth sana kwa Wakenya tangu hawa jamaa waende. Hebu cheki hii clip.
Bottom up, unasikia sasa wanataka ku raise taxes ya VAT. Saa hii wanataka kukata mishahara ya watu, watu wananunua mortgage. Saa zingine wanasema sijui wanakata, wanataka kupeleka kwa NSSF. Sasa sisi tutapona wapi? Sasa hii maneno yenye wanasema bottom up ni gani? Sasa uchumi imeenda juu, kila kitu tunasikia uchungu sana hapa, na tunasema tuko na mtu yetu ambaye anaongoza, kumbe ilikuwa namna hii. Ukituambia ya kwamba vitu zenye itasomwa budget hivi karibuni itaenda juu, itaenda juu, alafu tutanunua vitu na nini? Saa hii kulipa school fees ni tabu, kununua sukari ni tabu, kununua kila kitu ni tabu. Saa hii hakuna mahindi Kenya Hakuna hata vile wanasema ati mahindi imekuja Kenya, hakuna.
Na hakuna ajira. Hakuna.
Sasa tunataka uchumi ikuje chini mahali penye tulikuwa. Afadhali hata wakati ule tulikuwa mahali penye ilikuwa unaweza ukaweza kununua chakula, lakini saa hii huwezi. Hii watu wanalala njaa na ni sababu ya pesa yenye hakuna. Na mimi nafikiria sasa hapo ndio uchumi imeenda juu zaidi. Ukiona wakulima hawana pesa, wafanyabiashara hawana pesa, sasa unataka kuniambia hii uchumi iko kweli mzuri? Hii uchumi iko mbovu. Tunataka uchumi ikuje chini kwa wananchi ili tuende nao pamoja, wasituambie maneno ingine. Sasa sitaumia na sitakaa, lazima wajue ya kwamba hata mimi niko na njaa Na nikiwa na njaa usiniambie ati nyamaza ati kwa sababu ni mtu wenu. Hapana, tunasema ya kwamba tunataka sisi tuendelee mbele. Na kama hii ndio maneno yenye wanasema ni mtu yetu, hapana, sisi tunakataa.
Unasikia mafuta wanataka waongeze kwa 200. Mahindi ni 200. Kila kitu ni 200, sukari 200. Sasa hii uchumi gani? Tumechagua serikali yetu hii, watatusaidia kivipi namna gani?
Lakini kama watapandisha mafuta ni kama wanatuumiza sisi wananchi ambao sisi wote ni wararahoi. Inaonekana kwamba hii serikali sana sana inaangalia wakubwa, na tungeomba kwa sababu sisi ndio wenye nchi, tunaomba sana sana watu waangalie upande wa mafuta. Mimi upande wangu naangalia mafuta, kwa sababu wakipandisha mafuta hapo ni kila kitu itapanda juu. Lazima tuambizane ukweli. Kwa hiyo aangalie, waziri aangalie mambo ya mafuta.
Uchumi imekuwa juu, maziwa saa
Sina mengi zaidi. The clip is self-explanatory.
Last time, the youth were the biggest losers in the budget because in the finance bill. This time, wazees are the biggest losers, especially the pensioners. Let me tell you what is painful. What is painful in this current budget and the finance bill is that pensioners will pay taxes on their pension. Remember, normally when you start a work as a young man in a company, normally you are given a tax incentive on those deductions like NSSF, NHIF, among others. But this time now they say that you are going to pay taxes on your pension, which means that you are going to be taxed until you die. There's no retirement in taxing, because before, after I retire, no one was taxing you. You only get your pension, but now you'll be taxed until death and maybe beyond your death. So pension has been converted from a chicken to a pork, to pig, because a pig, you can only eat it when it's dead. But a chicken, you can eat the eggs. So when you start even now taxing pension, it means that the president is looking for every demographic. Mama mboga amekuwa deducted. Boda boda ameshakuwa taxed. Sasa vijana walishakuwa taxed. Now they are going to wazee. So pension, no one will retire peacefully. You retire with reporting to KRA from day one to the end. Can you imagine at 95 years, at 100 years, you are still reporting to KRA? When will you retire really? You have not retired. Thank you.
That means when a mother gives birth today, they are subjected to some form of tax. And you remember, the government does not even support the newborn babies themselves. You remember there was Linda Mama. Linda Mama was scrapped. So that means that now the mothers are suffering, the new families, especially now the young people who are productive in the productive age. It means that now when they are having children, they are subjected to pay more in terms of taxation, in terms of the costs.
Of course, that's why I said they have a date with destiny in August 2026. Their date with destiny is coming. They will be called to account. And the first step will be for them to be voted out. All these legacy politicians will be voted out. Once they are voted out, we will start the criminal justice process, where they will be called to each act answer to the heinous acts they committed against the people of Kenya. Then we will now move to the next step. But we cannot forget, and we cannot say that we should not open old wounds. We will only be doing justice. Justice is not about opening old wounds. Justice is about making sure that the right thing is done, even when it appears inconvenient.
I did not vote. So I was in those 8 million. So when you say which numbers?
You never voted in 2022?
Which numbers are you? No, I did not vote. I did not vote. I kept saying whichever vote you put, it is the same virus that we implanted in 2013. Because one was Ruto, who was the deputy in 2013. The other was backed by Uhuru, who was in 2013. Because Raila was being backed by Uhuru. It is a continuation, a mutation of the same virus. We are going to see no change. And we are not wrong. Today, have you seen change?
Mimi nakwambia leo, Rais Ruto alikuwa na chance wakati watu waliingia parliament, akabaki mwenyewe State House baada ya kufukuza wale ministers. Alikuwa na chance ya kusikiza vijana. Na mimi nakwambia kwamba hii inaitwa half time. Siko una watch sports. Hata Arsenal wakicheza na Manchester, kuna ile wanaenda half time. Wasije waka mistake half time na full time.
Ile mchezo iliisha 2-1, tulishinda 2-1. Wakadhani mchezo umeisha, tumeenda mapumzikoni. Ila tunarejea, na tukirejea tushajua mistake tulifanya.
Na mistake mliofanya ni gani? Kwa sababu
Wacha nikwambie, hakukuwa na mistake. Vile dadangu amesema tulipokuwa mapumzikoni, tulikuwa na wins. We count our wins and we move. But I want to tell you, the political class wote waliona wanaenda nyumbani. Wakashikana upande moja, wakafanya kitu inaitwa self preservation. Juu waliona Ruto akaenda, sisi wote tumeenda. Lakini ule msafara wa kuwapeleka nyumbani ilishaanza na haitasimama. Hakuna makosa tulifanya. Nasikia watu wakisema oh, hatukuwa na leader, oh, hatukuwa nini. Sasa shauri yenu wakati mlikuwa mnaitwa kwa meza, hatutaki kuitwa kwa meza, hatutaki meza, na hiyo meza tutaipasua na tuitupe. Ile kitu inafanyika ni zile mistakes mnazozifanya kwa first half. Hata kwa football mnaenda kwa local, mnaambiwa sasa defense nini, attack, watu wa midfield to change wing, ndio tunafanya sasa hivi. Na Mashirima, acha nikwambie, the silence of the people, the silence of Gen Z is very dangerous for William Ruto. Wakati umekosea mke wako kwa nyumba, ila unarejea jioni, ana smile tu, anakupikia tu, anakuwekea tu maji, haja aongei, anuni, utakula nini? You need to think twice. Generation ya vijana wanaenda kuchukua serikali, sio kwa sababu ya chochote, but kwa sababu muda umefika. Wakenya wamechoka. That's why nikimalizia, that's why unaona saizi mwanasiasa akiongea hata kusikia. Juu tushazoea na mauongo zao. So mimi naweza kumwambia Rais Ruto, ningekuwa wewe leo, sio kesho, hakikisha ya kuwa wewe jisave. Ukitaka kujisave nakupatia advice kama wewe. Hakikisha kwamba parliament ya Kenya tumedissolve afu waende nyumbani leo, si jana, si kesho. Leo tuvunje parliament. Nitakwambia kwenda kwambia tuvunje parliament, turudi uchaguzi.
Do we have a dictator in town, and what does it? Why are Kenyans really embracing that?
Well, they are waiting for the next election. I can tell you, if Ruto gets more than 3 million votes, he will be lucky. Even the Kalenjins that he thinks is, they are going to vote for him blindly. The young people from that community are not going to vote for him. I'm telling you for free.
So the crowds from Narok during his tour of the region, that could have been part of paid up crowds.
You saw the crowd even in central Kenya, where each person was being paid 1,000 shillings, and some of them, they were being paid 5,000. And the border border guys, they were being paid to carry two people, and he himself is paid not only to carry, but to attend the rally.
Wacheni tu mimi niseme na mapema, ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF share knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
Luchivia, labda hujui ni nani utapigia kura in 2027.
Yes.
Lakini ile kitu muhimu zaidi ni kwamba ujue yule mwenye hautapigia kura.
Ndio. Yes.
Are we together?
Uh-huh.
You may not know who you will vote for in 2027, but it is important to know who you will not vote for in 2027.
Yes. Hey. Hey.
The best way for Kenyans to vote in 2027 is two ways. One, don't vote for anybody who did not deliver when it came to their manifesto. Number two, do not vote for anybody who had any previous corruption cases. For example, when it comes to Sakaja, the current Nairobi governor wants to run for a second term. Now, I will be damned if I vote for Sakaja considering just one part of the manifesto, which is roads. He said that he will fix roads and he will fix drainage and water will be distributed to different parts of Nairobi. He Said this, and he has not delivered. Nairobi tuko 2025, we are almost at the half of the year and the roads are flooding insanely even if it rains just a little bit. So what logic would someone be using if they vote for Sakaja for the second time? What logic would somebody be using if they vote for Passaris, who is definitely probably going to run again for Nairobi Women Rep, and she has not been proactive in talking about like femicide cases and protecting women, which is her job in parliament? If we just focus on those two things, not voting for anybody who had any corruption case and not voting for anybody who has messed up their manifesto, I feel like Kenyans will be really, really far. Instead of focusing on voting for somebody because of their tribe, because they paid you 200 shillings, because you are voting for them just so that they can remove somebody else and you hope that they are going to do something better. Please, I think it's time that we remove ourselves from the situation. And also to the Kenyan youth, we are the majority. When you look at people who are 35 and under, we are the majority when it comes to the population. By 2027, let's say all of us will be adult status and all of us can get a voter's ID and actually vote. I am really, really, really encouraging people to register to vote when that time comes. Let's not vote for people because of any other reason except those two. Let's be logical this time, please. Like, our lives depend on it.
Kwani wewe utakubali upige kura mtu aibe? Wewe kama Mkenya mwenye unateseka as we speak now, utakubali uende upige kura 2027 alafu mtu achukue aongeze rais? Kwa sababu anatuambia kwamba hakuna rais ashawahi kuwa one term president. Sasa wanasema hata kama rais hatapita, watachukua kidogo kidogo kutoka kwa zile zetu waongeze rais apite. Kwani wewe kama Mkenya who are going through a very difficult times as we speak now, are you going to allow people to steal your elections? Kwani tutakuwa wajinga aina gani? Tutakuwa wajinga aina gani turuhusu watu waibe kura zetu yenye tumepiga na venye sisi tunateseka saa hii, ati waibe waongeze yule mwingine apate aingie kama rais? Kwani sisi tutakuwa wajinga aina gani? Si wajinga walisha Kenya? Sasa itakuwa aje mtu atuibie kura zetu?
Wakiiba itaungua. That is the truth of the matter.
No way.
That wakiiba, just like his agents have said that you know watajaza. The truth of the matter is wametuibia ya kutosha, wameiba pesa zetu za kutosha, wametuua ya kutosha. If William Ruto survives to the election na ajaribu kuiba, itaungua. And that's the truth of the matter.
2027, at the tallying center at the ward level, we will have Gen Z representatives to count the votes and to announce the votes. Alafu tutaungana kama Gen Z, kama ni Nairobi County, kuna Gen Z wa kule Githurai, Gen Z wa Kangemi, atatuambia ni ngapi na tutajua ni votes ngapi za rais zimepigwa katika Nairobi County, na tutafanya hivyo katika Kakamega County, tutafanya hivyo katika Bungoma County.
Hamna haja na magavana, ma MCA, mnataka zile za rais peke yake.
Lazima rais ametuchosha bana, lazima akwende nyumbani.
One time, one time, one time, one time, one time, one time. Sikiza nini? Ground. Sikiza nini? Ground. Sikiza nini? Ground. Hatuongea. Sawa.
Hivi venye nanawa hivi ndo nanawa Ruto, nimenawa Ruto kabisa, nimenawa Ruto, nimenawa Ruto, Ruto Kasongo, nimekunawa, nimekunawa.
My people, unaingia Quiver alafu unaletewa one time kama chesa. Huh? Mulisema hamutaki kuchelewa in anything. Walai Kenyans, you never disappoint, and this is the reason as to why I just love my country Kenya. Munakuanga macho na munakuanga sete in anything. Anyway, aluta. The struggle continues. We have to drain the swamps.
Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio.
RutoMustGo. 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 RutoMustGo.
Enyewe Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.